Au tafiti za moja kwa moja ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wanafanya maamuzi pasipo kupata taarifa sahihi wao wanafanya maamuzi sahihi, na wengi ambao wanafanya maamuzi pasipokuwa na taarifa sahihi wanafanya maamuzi yasiyo sahihi.
Yaani?
Narudia swali langu. Kuna utafiti wa kutosha au sababu za kutosha ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi wanaofanya maamuzi bila kupata taarifa sahihi huwa wanafanya maamuzi yasiyo sahihi, na watu wengi wanaofanya maamuzi baada ya kupata taarifa sahihi huwa wanafanya maamuzi yaliyo sahihi. Hapo nimeeleweka?
Hapo umeeleweka. Utafiti upo. Na utafiti upo wapi? Upo kwenye jamii ambayo tunaishi kila siku. Matatizo mengi sana ambayo yanatokea kwenye jamii, migogoro, sote tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo migogoro inayotokea kwenye jamii, ukichunguza kwa kina sana, unakuta mtu hakufanya maamuzi, yani alifanya maamuzi kabla ya kupata taarifa, hiyo kampelekea kuchukua maamuzi yasiyo sahihi. Na wale ambao walichukua hatua ya kutafuta taarifa, ya kupata taarifa sahihi kabla ya kuchukua maamuzi, siku zote unakuta wapo wamefanya maamuzi yaliyo sahihi. Endapo anakutana na mkwamo labda mbeleni, hizo zinakuwa tu ni changamoto zile za kawaida ambazo zinakuwa ni rahisi hata kuzisolve na kuzirekebisha. Lakini utafiti upo ni kwamba kwenye jamii yetu migogoro mingi inayotokea ni kwamba ni ya wale watu ambao hawajapata taarifa sahihi, wamefanya maamuzi bila kutafuta taarifa sahihi, wamechukua maamuzi yasiyo sahihi. Vile vile pia kwa wale ambao wamechukua muda wa kutafuta taarifa sahihi, wamefanya maamuzi yaliyo sahihi. Mfano kuna migogoro ya ndoa leo hii kwenye jamii zetu. Unasikia watu labda wameoana, mtu amemuua mpenzi wake. Hiyo moja kwa moja inakuwa inamaanisha kwamba mtu huyo ambaye anaamua labda kumdhuru mwenzake, hiyo inakuwa mtu hajatafuta taarifa sahihi. Unaweza kuta labda mtu amesikia tu taarifa ya kwamba labda mke wako labda anachepuka au anatoka nje ya ndoa, anatembea na mtu fulani. Na unajua siku zote ambao wanakuletea taarifa ambazo yani taarifa zile zinakuwa ni taarifa ambazo ni sahihi kabisa, lakini ni taarifa sahihi, lakini zinaweza kukupelekea ukachukua maamuzi yasiyo sahihi. Yaani taarifa sahihi inaweza kupelekea ukachukua maamuzi yasiyo sahihi. Taarifa ni za kweli, ni kwamba mkeo labda anatoka nje ya ndoa, lakini je, wewe hapo baada ya kuzipata hizo taarifa unachukua maamuzi gani? Kama mtu ataamua labda kukaa chini na kupata utulivu wa akili ndipo akafanya maamuzi, hapo mtu lazima tu atachukua maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu amechukua muda wa kukaa na kutafakari na kufanya upembuzi wa kina ili aweze kuchukua yale maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo maamuzi wanayochukua watu wengi kwenye jamii zetu wakiwa na hasira au wakiwa kwenye mfadhaiko, mara nyingi sana yanakuwa ni maamuzi yale yasiyo sahihi mara zote.
Umegusia swala la ndoa na mahusiano ya kimapenzi. Ni moja ya sehemu ambayo watu wengi huwa wanafanya maamuzi sana kwa miemko.
Ndio.
Kwa uzoefu wako, aidha kwa kuona au kwa kufanya tafiti, unadhani kuna uwezekano mkubwa mtu anapopata taarifa kwamba mmeo au mke wako amefanya jambo fulani la kukudanganya, maybe kwenda kimahusiano na mtu mwingine, kuna huo uwezo wa mtu kukaa ahifadhi ile taarifa mpaka afanye huo uchunguzi kwa muda mrefu, asifanye maamuzi ya haraka? Kuna uwezekano huo kwa utafiti wako wewe?
Uwezekano ni mdogo, upo kwa kiasi kidogo sana. Mtu yani akakaa na jambo moyoni kwa muda mrefu, afu mwisho wa siku, uwezekano upo kwa kiasi kidogo, lakini pia vile vile yani tuseme ni 50 kwa 50. Wapo ambao wanaweza kukaa na taarifa Lakini inatokeaje mtu akikaa na mtu anaweza akakaa na taarifa, akakaa na jambo moyoni, akawa na taarifa zote kabisa kwamba anafahamu kabisa mke wake anamchita, anamdanganya, anatoka nje kimahusiano na mtu mwingine na akavunga, asitake kuzungumza.
na wapo ambao hawawezi. na akavunga,
Kuto kuzungumza pia hilo ni kosa pia. Kuto kuzungumza labda kwa rafiki zako au kwa watu wengine ambao wanakuzunguka katika jamii ni swala zima ambalo lina umuhimu wake. Kuzungumza pia vile vile kuna umuhimu. Kuzungumza ni suluhu siku zote. Kwa hiyo kuzungumza kuna umuhimu pia wa kupata taarifa sahihi ambayo itakupelekea kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Taarifa unakuwa umepata zenye usahihi, lakini je, unaenda kuchukua maamuzi ya aina gani? Kwa hiyo vile vile inapaswa kuchukua muda wa kuzungumza na rafiki zako. Pia vile vile Kitu kimoja ambacho kinakuwa kinawaponza watu wengi ni kwenda kuzungumza na wale watu ambao sio sahihi, ambao wanaweza pia wakawapa ushauri au wakawashauri ule ushauri wao ukawapelekea kuchukua yale maamuzi yasiyo sahihi. Hiyo ni sababu mojawapo ya watu pia wanaweza wakachukua maamuzi yasiyo sahihi. Kwa hiyo mtu unaweza ukachukua muda wako ukakaa ukatafakari kwa kina jambo zima linaendaje, mwisho wa siku inakupelekea ukachukua maamuzi yaliyo sahihi, aidha kwa kutafuta ushauri kwa watu sahihi, especially kwa wanasaikolojia na watu wengine wengine ambao wanahusiana na wanajihusisha na masuala zima ya ushauri na saa na masuala mengineyo ya kijamii pia vile vile.
Ya, ni Swaga za Kitaa. Kama vile nilikwambia hapo awali, tupo bwana mitaa Mikocheni. Sehemu hii zimekutana barabara mbili.
Ndio.
Coca-Cola Road ambayo inapandisha hivi juu, lakini pia na Mwai Kibaki Road ambayo inashuka hivi chini kwenda mpaka Kawe na huko mbele.
Ndio.
Ni Mikocheni, na kama kawaida tupo mtaani, na mada yetu kubwa kwa siku ya leo ilikuwa ni umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi.
Ndio.
Bila shaka kufikia mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha, utakuwa umejua kuna faida gani za wewe kupata taarifa sahihi kabla hujafanya maamuzi, lakini pia kuna athari gani ambazo ukazipata endapo ukafanya maamuzi kabla ya kupata taarifa sahihi. Tukiwa tunamalizia malizia, una ushauri gani kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla mtu hajafanya maamuzi?
Umuhimu.
Jamii unaishauri nini?
Naweza kusema kwamba ushauri au kwa jamii moja kwa moja inaweza mtu akaamua kuchukua ama asiuchukue. Jambo ambalo naweza kulizungumza kwa mtazamaji wa Senior Media Tanzania ni kwamba endapo mtu anataka kufanya jambo lolote lile, yani jambo lolote lile katika maisha ambalo unataka kulifanya, lolote, iwe biashara, iwe sijui kufanya kuingia kwenye iwe kuingia kwenye mahusiano na mambo mengine mengine ya kimaisha, ni lazima ujihakikishie, ujitafutie taarifa zile ambazo zipo sahihi, na hilo jambo, je, utaweza kulihimili?
Lolote. Okay? Hiyo kuoa. Ndio.
Changamoto zake zikoje? Kama ni biashara, unataka kuingia kwenye biashara fulani, changamoto zake zikoje?
Ndio.
Je, changamoto za wateja, kuwahimili wateja ikoje? Na upatikanaji wa bidhaa ukoje? Hiyo itakusaidia sana kufikia mafanikio. Manake lengo mahususi la kutafuta taarifa ni kufikia mafanikio. Kabla ya kufanya jambo ni ili kufikia mafanikio. Na mafanikio ni nini? Mafanikio ni kutimiza malengo yako.
Ndio.
Kwa hiyo ili malengo yatimie, ni lazima ujihakikishie umepata taarifa zile zilizo sahihi ili uweze kuyatimiza malengo yako ambayo mwishowe ndo mafanikio. Hiyo.
Yeah. Mtaalamu Peter Nefon alikuwa akitupa madini kuhusiana na umuhimu ya kupata taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi.
Yeah. Ndio.
Ya tumepitia faida zake, lakini pia tumeona athari, na mwisho hapa ametoa ushauri kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla hujafanya maamuzi. Kama nilivyokuambia hapo awali, cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Cha msingi nenda pale YouTube, andika tu Senior Media Tanzania. Ukishafanya hivyo, alafu una subscribe na unabonyeza ile alama ya kengele ili unapata taarifa notification za taarifa kwenye simu yako muda wowote, saa yoyote ambao Senior Media Tanzania tutakuwa tukiweka taarifa zetu kule, utapata taarifa zote hizo za michezo, siasa, burudani na vipindi kama hivi ambavyo vinalenga kuelimisha jamii kutoka ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia unaweza kukaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania na pale Facebook unatupata kwa jina la Senior Media Tanzania. President Alphon, leo tuko Mikocheni. Kwa uzoefu wako na kwa muda ambao umekaa Dar es Salaam, nitajie sifa mbili za watu ambao wanakaa Mikocheni.
Sifa mbili ambazo za watu ambao wanakaa Mikocheni.
Wanakaa, yes, wanakaa wanaishi Mikocheni.
Kwa kweli naweza nikapata ugumu kidogo, lakini
Hata moja.
sifa mojawapo huko wanapatikana watu fulani hivi wakishua sana.
Yaani hiyo lazima hiyo ya kwanza, kwa sababu ukiangalia tu maeneo hiyo inajionyesha.
Lakini pia vile vile
Ulivyoniambia unapata ugumu, nilishtua kidogo, hata kwa macho unaona. Nyingine?
Huku kwa kishua, lakini pia vile vile ni sifa mojawapo, na hapo naweza nisizungumzie sifa ya watu wanaoishi huku. Naweza nikazungumzia sifa ya eneo zima la Mikocheni kwa ujumla wake.
Kwanza watu tatu umeshindwa. Umepata moja tu.
Moja tu. Sifa ya eneo la Mikocheni kumetulia sana, kuna utulivu.
Moja na yenyewe basi. Hii tu balance.
Ni moja ya maeneo ambayo yana utulivu sana.
Yanapishana magari tu.
Na pishana tu magari, kelele kelele za magari, tofauti na kule Uswahilini ambako tunatoka sisi, ambako tumezoea maisha yetu.
Kule kelele kibao.
Ndio.
Lakini huku ni mazingira ambayo yametulia sana.
Ambayo yana utulivu.
Lakini pia vile vile ni maeneo ambayo yapo karibu na bahari ya Hindi hapa. Kwa hiyo upepo kama wote, ya upepo mwanana unavuma, hali ya hewa safi.
Upepo unavuma.
Kwa hiyo sifa mojawapo pia ya maeneo ya Mikocheni, moja sifa ya watu wake ni wakishua, lakini sifa ya eneo zima la Mikocheni kwa ujumla wake ni eneo lenye utulivu.
Ndio. Ndio. Unapenda kuishi Mikocheni? Bila uchambuzi. Iwe ndio hapa.
Ndio.
Unapenda kuishi?
Ndio.
Anapenda kuishi Mikocheni. Binafsi mimi sipendi kuishi Mikocheni kwa sababu kubwa hii moja. Nikiishi Mikocheni ndio nitakosa nini?
Utakosa nini?
Hujui?
Sijui.
Umeniambia kuna utulivu. Siwezi kusikia kuna singeli huku au kuna kigodoro. Bwana, hii ni Swaga za Kitaa kutoka Senior Media Tanzania. Leo tulikuwa Mikocheni, sehemu hii ya makutano ya barabara ya Mwakibak ambayo ndio hiyo, lakini pia na barabara ya Coca-Cola Road ambayo ndio hiyo hapo. Panapo majaliwa tukutane tena sehemu nyingine, na pia tutakuwa na mada nyingine. Mada yetu ya leo ilikuwa ni umuhimu wa kupata taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi. Senior Media Tanzania, quality is our culture, yaani ubora utamaduni wetu.